Katika kuenenda kwenu nyinyi, hubirini mkisema, ufalme wa Mungu wakaribia. Yesu ndiye mwamba, kanitoa matopeni, kaniweka huru, huru kweli.
Petro kasimama pamoja na kuambia,
Hawakulewa, wamejazwa na Roho wa Bwana. Hawakulewa, wamejazwa na Roho wa Bwana. Hawakulewa, wamejazwa na Roho wa Bwana. Hawakulewa, wamejazwa na Roho wa Bwana.
Nanyi mtakuwa mashahidi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtakuwa mashahidi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtakuwa mashahidi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtakuwa mashahidi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtakuwa mashahidi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtakuwa mashahidi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena.
Amen.
Kama ilivyo kawaida, ni kipindi kizuri cha kutukuza Bwana, kipindi cha kucheza, kipindi cha kuruka, kipindi cha kuabudu, cha kusema mema aliyokutendea, cha kumlilia tena. Haleluya. Ni kipindi kizuri cha kusifu. Ningewaomba sana tusimame tumsifu Mungu. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maboko likolo. Haleluya. Twakusifu e Bwana, nani mwingine tumsifu kama wewe?
Twakusifu e Bwana, nani mwingine tumsifu wewe?
E Bwana, nani mwingine tumsifu kama wewe?
Twakusifu e Bwana, nani mwingine tukusifu kama wewe?
Twakusifu e Yahweh, Natamani kuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine Baba,
Kwa viwango vingine natamani kuabudu chini ya mawa zako, nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine Baba,
kwa viwango vingine natamani kuabudu chini ya mawa zako, nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine Baba,
kwa viwango vingine nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mawa zako, nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine Baba,
kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mawa zako, nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine Baba,
kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mawa zako, nilaze kichwa changu. Jehova, Jehova, Jehova,
Haleluya. Ni wakati mzuri tena wa kuweka tena roho zetu mbele za Mungu. Ni wakati mzuri tena wa kumsogelea tena Mungu, umwabudu, umwambie kwamba unampenda, umwambie tena kwamba Mungu, niko mahali hapa, niko hapa kwa ajili yako Bwana, nimekuja kukuabudu. Naomba kila mtu afungue roho yake aseme kwamba niko mbele zako e Bwana, naomba unitumikishe, kwa sababu ukiangalia katika kanisa kuna vipaji vingi ambavyo vimo, lakini Bwana, sisi vijana tunafunga sana roho zetu na mioyo yetu. Kwa hiyo tunapokuabudu, naomba ufungue roho yako, sema kwamba e Mungu, niko hapa, nimekuja kukuabudu, mimi kijakazi yako Bwana, naomba unitumikishe Yesu Kristo. Haleluya.
Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Asante Kristo tena
Tunakuja mbele zako Baba,
Tunashukuru tena uwepo
mbele zako Bwana,
tukikushukuru kwa neema
wako mahali hapa
tumekuja tena
yako Mwenyezi Mungu.
Bwana, tunashukuru kwa kila kitu
kwa muda kama na huu na saa
Sisi kuwa mahali
Yesu.
kama na hii Baba,
hapa ni juu ya utukufu wako Baba.
Kiukweli wewe ni
mbele zako Yesu,
Acha
Mungu Baba mzima,
onekana tena
tena Bwana
wewe ni Mungu wa
katika mmoja
ujidhihirishe Yesu
kuinuliwa, wewe ni
wetu Baba,
Kristo, uzidi
Mungu wa kushukuriwa.
onekania kila mmoja wetu ambaye ameshiriki
kujionekana katika maisha yetu Mwenyezi Mungu,
Nani mwingine tumkimbilie isipokuwa ni
hapa siku ya leo Baba, na ambao
usitupungukie Bwana.
wewe Yesu Kristo?
Acha sifa
hawakuonekana Baba, zidi kuona
Nani mwingine tumwimbie
zikurudilie Mwenyezi
ule moyo
isipokuwa ni
Mungu,
ili uweze
wewe Yesu Kristo?
maana Baba sisi kuwa
kutufanyia tena kazi Baba. Mfalme wa
Nani mwingine tumupigie
mahali hapa ni
wafalme ni wewe,
magoti?
juu ya
kimbilio letu ni
Nani mwingine tugange
utukufu wako Baba.
wewe Baba,
kwa ajili
Tunasema
kamanda wa vita ni
yake isipokuwa ni wewe
asante kwa wema na
wewe Mungu.
Yesu Kristo?
fadhili zako Baba.
Tuonekanie Mungu,
Bwana, tunalitukuza
Acha tuseme
onekania
jina lako Bwana,
asante kwa upendo wako ambao
mahitaji yetu Baba, onekania
tunalitukuza jina lako Baba,
umetutendea. Kwa maana
utafutaji wetu
tunakuabudu
wapo wengi
Baba.
wewe ni Mungu, kwa
walitamani kufika
Wale ambao wamepungukiwa
kweli wewe ni Mungu Yesu,
siku ya leo, lakini Bwana
Baba, zidi kuwapa tena siku nyingine
wewe ni Mungu mzima Bwana.
wakupata neema yako Bwana.
Baba, wapate kukuabudu Yesu.
Sisi tumepata neema hiyo, acha tuzidi
Tunakushukuru kwa uwepo wako hapa,
Onekana tena maisha yetu, kwa
kukuabudu na
tunashukuru kwa
maana unaweza yote
kukutukuza wewe Bwana
kutuonekania mahali hapa,
Baba.
Mungu uliye hai,
Simba wa
tunashukuru Baba kwa Roho
katika
kabila ni wewe Mungu.
wako Mtakatifu.
jina la Yesu Kristo.
Asante kimbilio, kwa maana wewe ni
Bwana, nasema
Asante Yesu kwa
Baba
asante juu ya
sababu ni
Yesu.
kila mmoja mahali hapa Mwenyezi
mwema.
Asante Yesu,
Oh,
Mungu.
asante Mungu wa
haleluya.
Acha Bwana, acha tukushukuru kwa maana Mwenyezi Mungu
rehema, kwa maana tena tumeweza kuona mkono
Asante Yesu,
unastahili, maana wewe ndiye Bwana
wako hapa siku ya leo Baba, na umetuonekania
asante Baba,
unastahili sifa na shukurani Mwenyezi Mungu.
Yesu. Tunakwenda kimbia kitani na
Bwana, sote tuko mahali hapa
asante
ukiuliza Baba,
Bwana, acha
Kristo.
tumealika tena mmoja wetu Baba, mshushe kila mmoja
tuzidi kuleta mioyo yetu kukuabudu wewe
Haleluya.
wetu baraka Baba, na ambao kufika Baba zidi kuwapa ili siku nyingine tena wafike hapa Yesu.
Mwenyezi Mungu. Unastahili Jehova, hakuna aliye kama nao Bwana, kwa maana wewe ndiye Bwana unastahili sifa za shukurani za midomo yetu Mwenyezi Mungu.
Asante Yesu.
Asante Jehova, tutakuabudu milele, maana wewe ndiye Bwana wetu ustahiliwe kuabudiwa Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Alléluia. Tunashukuru sana kwa kwaya. Nous disons merci beaucoup à la chorale.
Tunashukuru sana kwaya.
Laissez que le Seigneur puisse régner dans votre cœur.
Acha Mungu ajae ndani ya mioyo yenu.
Et je